Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tunaendelea na majlisi yetu ya pili kuhusiana na yale ambayo yalikuwa yameenea katika mitandao na sauti ambazo zilikuwa zinasikilikana kutoka kwa baadhi ya watu ambao walikuwa wanaonekana kwamba ni walimu, lakini kwamba yale maneno ambayo walikuwa wameyazungumza hayako sahihi. Tumeona katika majlisi ya kwanza na hii ni majlisi ya pili kuhusiana na yale ambayo au kuyatolea majibu yale ambayo au ambao walikuwa wanasikilikana wameyazungumza. Tulitoa katika majlisi ya kwanza na kuonyesha yale matukufu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaweka ndani ya nchi ya Saudia. Tukasema kwamba ndani ya nchi ya Saudia Allah amemtoa mtume wake, kadhalika vile vile masahaba zake ambao wakasubiana na yeye bwana mtume sallam, na Allah amewalaza katika nchi ile ya Saudia mabwana ambao walikuwa watukufu, hawalinganishwi na watu wowote wasiokuwa wao katika ulimwengu huu. Kwa maana wao ni watu ambao walikuwa watukufu, wamelala katika miji ile ya Saudia. Kadhalika na yale ambao walikuwa matukufu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaweka katika mji ule au katika nchi ile ya Saudia. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema dhalika, imekuwa hayo, wa man yu'azzim sha'air Allahi fa innaha min taqwa alqulub, na yote yule ambaye atakayetukuza yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa ameyatukuza, yale matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala, fa innaha min taqwa alqulub, fa innaha, basi kwa hakika hayo, min taqwa alqulub, ni katika takwa ambayo ilikuwemo ndani ya nyoyo. Na sisi tunafanya haya kuyatukuza yale matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo Allah yeye mwenyewe ameyatukuza, ameyaweka katika ile nchi ya Saudia. Kwa hiyo kutokezea mtu akasema kwamba nchi ya Saudia imekuwa ni mbovu, afadhali ya Zanzibar mara 100 kuliko Saudia, haya ni maneno ambayo yalikuwa si sawa kwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaweka katika mji ule wa Saudia. Na sote sisi tunafahamu, pamoja na yeye anafahamu kwamba Maka na Madina, kwa sababu katika madai yake anasema imebakia Maka tu na Madina, na hiyo Maka na Madina utaitukuza vipi wakati kwamba humo ndani ya Saudia yenyewe kunafanyika haya na haya na haya?
Basi Saudia sasa hivi ni mbovu, pamebaki hapo Maka na Madina tu. Alafu hiyo Maka na Madina unaipa heshima vipi wakati nchi yenyewe yote huko imeoza?
Hebu rejea historia ya Uislamu katika zama za kijahilia kabla kuletwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale ambao walikuwa wana imani wanatukuza matukufu ya Allah, Waislamu wakati ule, au wale ambao walikuwa wanafuata mila ya Nabii Ibrahim wakati ule, pamoja na maovu ambao walikuwa wanafanyika, lakini wao walikuwa wakitukuza Maka na Madina. Kwa hiyo kwa madai haya ya kusema kwamba imebakia hiyo Maka na Madina, na utaitukuza vipi na kati kwamba kuna maovu mengine, ni jambo ambalo lilikuwa si sawa, bali Muislamu anatakana kwamba atukuze Maka na Madina na yale matukufu mengine ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa ameyaweka ndani ya nchi ile ya Saudia. Lakini chengine ambacho kilichokuwa kipo, huyu ambaye alikuwa anasikilikana anasema kwamba Sheikh Sudaisi alipozungumza akachezea kimondo, akachezea vimondo, akachezea adabu zake, ni kwa maana anaashiria na kujulisha maana maneno yake kwamba akapata adabu, wakaufiata kimya na akawa kwamba hazungumzi. Haya ni maneno ambayo kwa si sawa.
Yule shehe wangu mswalishaji imamu yule Sudaisi alijaribu kusema, alichezea kipondo.
Na hizi kauli hizi ni kauli ambazo zilikuwa zinasambaza katika mitandao, ni kauli ambazo kwa si sawa, bali wanachuoni walikuwa katika nchi ya Saudia, kazi ambao wanaifanya ya kueneza tauhidi, kazi ambao wanaifanya ya kukataza maovu, kazi ambao wanaifanya ya kuhakikisha amri za Allah subhanahu wa ta'ala zinasambaa, zinaenea na zinasimamiwa, ni kazi ambayo wanaifanya kubwa sana. Mufti wa Saudia kazi anayoifanya ni kazi kubwa sana ya kusambaza yale ambayo yanafungamana na dini ya Uislamu. Kazi anayoifanya ni kubwa sana, na wanachuoni kazi ambayo wanaifanya ndani ya nchi ya Saudia Ni kazi ambayo ilikuwa kubwa sana, wakiwemo wanachuoni Sheikh Saleh Fauzan, kina Sheikh Abdul Muhsin Al-Abadi, kina Sheikh Abdul Razzaq, kina Sheikh Suleiman Ruhaili na wengineo katika wanachuoni kina Abdullah Al-Bukhari, kina Sheikh Abdul Ilahi Al-Juhani na wengineo katika wanachuoni ambao kazi wanazozifanya ni kazi ambazo zilikuwa kubwa sana za kueneza tauhidi, za kukataza maovu, za kuhakikisha kwamba zile amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala zinasimamiwa, na si sahihi kusema kwamba wanachuoni hawamefyata kimya, hawazungumzi, hawakatazi maovu. Hii ni kauli ambayo ilikuwa si sawa.
Linajengwa dude gani sijui kule nani kule Jida, kule Jida karibu na Madina kunajengwa huko, iwe kuliko Ulhudi huko wapi sijui huko makafiri huko linajengwa pale, alafu mashehe wa Saudia wote wamepigwa plasta midomoni, sema ukione cha moto.
Na katika kila nchi maovu yanakuwa yapo, na wale ambao wenye elimu katika nchi hiyo huwa wanayasemea yale maovu, huwa wanayakataza yale maovu, lakini ni jambo ambalo linahitaji taufiki kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata huyo ambaye anazungumza ndani ya nchi yake kuna maovu mangapi ambayo yanafanyika, na yeye kama ameyakataza, je, kwa kule kukataza kwake na watu wakaona yanaendelea, je, kwamba ndio nchi hiyo imekuwa ni mbovu au imekuwa vipi? Kwa hiyo ni maneno ambayo yalikuwa si sawa. Kwa hiyo madai yake ya kusema kwamba Sudesi alizungumza akapata kimondo ni maneno ambayo yalikuwa uongo, ni maneno ambayo yanasambazwa katika mitandao, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukataza sisi zinapotujia habari tukawa kwamba sisi tunazichukua na kuzifanyia kazi tu. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mloamini, in ja'akum fasiqun, ikiwa atakujieni mtu fasik, binaba'in, na habari yoyote ile, fatabayanu, basi itafutieni ubainifu, antusibu qauman bijahala, msije mkawatia katika msiba na katika mabalaa watu, bijahalatin, kwa ujinga, fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, mkapambazukiwa kwa yale ambayo mlokuwa mmeyafanya hali ya kuwa ni wenye kujuta. Na haya ambayo alokuja nayo huyu akasema kwamba Sheikh Sudesi amesema kadha, baadaye akachezea adabu yake.
Yule shehe wangu mswalishaji imamu yule Sudesi alijaribu kusema, alichezea kipondo.
Maana maneno yake ni maneno ambayo yalikuwa si sawa, na ni maneno ambayo yanaonyesha wazi kwamba ni maneno ambayo yeye ameyachukua tu sehemu ambayo maadui wa Uislamu wameyaweka, kama vile ambavyo maadui wa Uislamu walivyokuwa wameweka kwamba mtoto wa mfalme amekwenda kufanya tawafu na gari lake, au mtoto wa mfalme amekwenda sai na gari lake. Haya ni maneno ambayo yapo katika mitandao na maadui wa Uislamu ndio ambao wenye kuwapachika hayo. Sasa watu wafahamu kwamba ile dola ya Saudia ni dola ambayo inachukiwa na kila ambaye alikuwa mushriki, ni dola ambayo inachukiwa na kila ambaye alikuwa mtu wa bidaa, kwa sababu ile daula ni daula tu tauhidi, kama ambavyo walivyosema wanachuoni, akiwemo al-Allama Ibn Baz, akiwemo al-Allama Ibn Uthaymeen, akiwemo al-Allama al-Albani, akiwemo al-Allama Muqbil, wakiwemo wanachuoni wote wa Sunna wal Jamaa. Kwa hiyo mtu ambaye alikuwa yeye ni mushriki, mtu ambaye alikuwa ni mtu wa bid'a, atakuja na zile chuki zake. Sasa na huyu naye alikuja na maneno yake haya, ima itakuwa amechukua kwa watu hao ambao wenye chuki na daula ile, daula tu Saudia. Kwa hiyo ni maneno ambayo yalikuwa si sawa, ni maneno ambayo yalikuwa hayatekani kwamba kufanywa kazi, ni maneno ambayo vizazi vitakavyokuja wakiasikia maneno hayo, maana yake watarithi vitu ambavyo vilikuwa sio sahihi, na watachukua vitu ambavyo vilikuwa sio sahihi. Bali vizazi vifahamu vipi kutokana na maneno hayo? Wao wanajua kwamba Saudia ndipo ambapo alipotoka Mtume, Saudia ndiko ambako kuliko Maka na Madina, Saudia ndiko ambako masahaba wa Mtume sallam walipolala, wamekufa, wamezikwa katika miji ile. Vipi wewe unakuja na maneno yako haya ambayo yakiangaliwa maneno hayo yako kinyume na yale maneno au na yale matukufu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ameyaweka katika nchi ile. Lakini kadhalika vile vile huyo amekuja Na maneno yake, maneno ambayo yeye anaona kama kwamba ni maneno ambayo yalikuwa sawa, lakini maneno ambayo yalikuwa hayako sawa. Kwa nini tunasema ni maneno ambayo yalikuwa hayako sawa? Yani pale alipotoa mfano kitoto cha mfalme hicho kinanungunika, maneno yake hayo yanaonyesha kwa isharatun latifa, kwa ishara ambayo ilikuwa ndani sana, kumzushia uovu wa zinaa mtoto wa mfalme. Anasema kitoto cha mfalme hicho kinamlilia Ronaldo, ya Ronaldo, ya Ronaldo.
Vitoto vile vile vya Kiarabu pale watu watajilia. Na akimsikia Ronaldo tena, Allah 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 ya Ronaldo. Ronaldo. Kitoto cha mfalme hicho kinalalamika ya Ronaldo kula dadeke.
Kisha baadaye akatoa maneno ambayo watu wanafahamu kwamba maneno hayo ni matusi, akasema kudadaleki.
Kitoto cha mfalme hicho kinalalamika ya Ronaldo kula dadeke. Kitoto cha mfalme hicho kinalalamika ya Ronaldo kula dadeke. Kitoto cha mfalme hicho kinalalamika ya Ronaldo kula dadeke.
Ni maneno ambayo kwa si sawa kuzungumza, kusikilikana katika kinywa cha mtu ambaye anaonekana kwamba ni mwalimu, anafundisha watu dini. Ni maneno ambayo yalikuwa sitakani kwamba kuyasema. Na hii isharatun latifa ya kadhfu ambayo alikuwa ameonyesha kwa kitoto cha mfalme ni vitu ambavyo vilikuwa si vya sawa, na vitu kama hivi ikiwa kwamba sisi hatutovikataza, leo kaja kukizungumza kitoto cha mfalme ambacho kiko Saudia huko, kesho kutwa atakuja kumzungumza mtoto wa rais wetu ndani ya nchi yetu hii, jambo ambalo linatakana sisi tulikataze mapema, ili manake lisije likaja sasa likaja kuzungumza familia ya viongozi wetu, kwa sababu sisi hatukubaliani na vitu kama hivyo. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema walladhina yarmuna almuhsanati, wale ambao wenye kuwarembelea almuhsanati, wanawake ambao walikuwa wamehifadhika, wanawake ambao walikuwa wapo katika stara. Thumma lam yatu bi arba'ati shuhada, kisha ikawa kwamba hakuleta ushahidi wa watu wanne. Fajliduhum 80 jaldatan, basi wapigeni mijeledi 80. Wala taqbalu lahum shahadatan abada, na wala msiwakubalie shahada, ushahidi hata siku moja, milele msiwakubalie. Wa ulaika humul fasiqun, hao ni watu ambao walikuwa waovu. Illa alladhina tabu, Allah akasema isipokuwa wale ambao walotubia wakaachana na jambo hilo. Kwa hiyo na huyo ambaye alokuja akafanya hii isharatun latifa ya kukizulia uovu wa zinaa, kitoto cha mfalme kikawa kinamlilia Ronaldo, huyu anatekana atubie kwa Allah. Sasa ikiwa atatubia, Allah anasema illa alladhina tabu min ba'di dhalik, isipokuwa wale ambao walotubia baada hapo, wa aslahu, na wakatengeneza, fa inna Allaha ghafurur rahim, hakika Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni mwingi sana kusamehe, tena ni mwingi sana wa kurehemu. Hii aya wanachuoni wana maelezo mengi sana ambayo walikuwa wameyatoa kuhusiana na aya hiyo, na wakasema kwamba Muislamu hatakikani kumzulia uovu Muislamu ambao hayuko nao uovu huo, hajaufanya uovu huo, wala kuashiria kwamba huyu labda itakuwa atafanya hichi au atafanya kile katika maovu. Hakuna jambo hilo kabisa. Kwa hiyo tunamtaka huyo ambaye alikuwa amezungumza maneno haya atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ni maneno ambayo yeye anaona kwamba amefurahisha ile darsa yake, lakini maneno ambayo yalikuwa hatari na mwanzo wake yanaanzia huko, baadaye haya ikiwa hatujayakataza, haya ikiwa hatujayagombeza, haya ikiwa hatujayasemea, baadaye atakuja kuzunguka wakati imeanza huko ile dhambi inakuwa inaendelea kuwa la watu mpaka pale ambapo itakapokuwa kwamba imegombezwa dhambi hiyo na mtu aliyofanya dhambi hiyo amerejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo amemsema mtoto wa mtawala wa nchi ya Saudia.
Kesho kutwa atakuja kumsema mtoto wa mtawala wa nchi yetu. Ni jambo ambalo lilokuwa halikubaliki, ni jambo ambalo lilokuwa sisi hatukubaliani nalo. Kwa hiyo anatakana arejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ni vitu ambavyo vilivyokuwa havifahamiki katika jamii, katika ule mweko ambao ulikuwa sawa. Ni vitu ambavyo vilivyokuwa vinafahamika vibaya, ni vitu ambavyo vinatiribua hisia ambazo zilikuwa mbaya. Kadhalika mwisho wa maneno yake kenda kutamka maneno ambayo wengi wa watu wanajua kwamba maneno hayo ambayo alikuwa ametamka ni maneno ya matusi, ni maneno ambayo alikuwa hastahiki kuzungumza kwa mtu ambaye anahesabika kwamba ni mwalimu, kwa mtu ambaye anahesabika kwamba ni msomi. Tunamwambia kwamba atubie kwa Allah, arejee kwa Allah, na Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni mwingi wa kupokea toba, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuwakubalia waja wake toba. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ahifadhi dini yake na ilinde dini yake kutokana na kila jambo ambalo litakalotokezea litakalo haribu dini hiyo. Kadhalika tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ayahifadhi yale matukufu yake, na vile vile tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala hifadhi dola tu Saudia kutokana na kila maadui na kutokana na kila wale ambao walikuwa wabaya na wale ambao wenye kuitakia shari dola ile, na hususa kuyatakia shari yale matukufu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa ameyaweka katika nchi ile ya Saudia. Allahumma amin. Kadhalika tunaombea viongozi wake, Allah watengeneze, Allah waondoshee mitihani, mabalaa, na waondoshee maadui. Kadhalika vile vile Allah yaondoshe yale ambayo yalikuwa mapungufu yanaonekana yamo ndani ya nchi ya Saudia, kama vile ambavyo tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awatengeneze viongozi wetu waliokuwa katika nchi yetu ya Tanzania na nchi yetu ya Zanzibar, na Allah awatengeneze viongozi, awahifadhi na waondoshee kila mitihani, na waepushe na kila maadui na kila maradhi, na wape nguvu na siha, na vile vile awatengeneze wawe ni wazuri zaidi. Kadhalika Allah yaondoshe yale ambayo yalikuwepo katika miji yetu, katika nchi yetu, katika yale maovu, katika yale maasi. Allah tunamuomba bimannihi wa karamihi awape nguvu viongozi wetu wa kuweza kuiondosha hayo. Innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira, wallahu a'lam.